Mtakatifu na Baba yetu mwema wa mbinguni, tunakushukuru kutupenda na kutupatia afya na uhai hata sasa. Leo tena tunakwenda kujifunza ukweli kuhusu maandiko yako matakatifu, namna ambavyo wengine wanavyosema na ukweli jinsi ulivyo katika Biblia. Naalika uwepo wako kaambatane nasi, fungua akili na fahamu zetu, ili ya kwamba kile tunachofundishwa tukakielewe na kikatusaidie kusogea karibu sana na wewe. Nimeomba nikiamini katika jina lako Yesu, amina. Nichukue nafasi hii kumshukuru Ostadhi, ameanza utangulizi mzuri na mimi natamani niendeleze kile ambacho amekisema. Leo hii duniani wako watu tofauti tofauti na imani zao. Niliwahi kuwaambia mimi niliwahi kuishi sehemu inaitwa huku Bagamoyo, kuna sehemu inaitwa Kigongoni. Hapo Kigongoni kuna gereza, gereza kubwa tu, wako wafungwa wahalifu wanaishi hapo. Na mimi nilipata bahati ya kuishi hapo miaka 7, ila sio ndani ya hilo gereza. Nilikuwa nikikaa kwenye kota, hizo kota za askari. Na kutoka hapo tunapokaa umbali wa kama kilomita 4 kama sio 5, ni njia ambayo tulikuwa tunapita kwenda shule. Na kwenye hiyo njia kuna watu wana imani. Tulikuwa tunapita kwenye kijiji kimoja kinaitwa Matimbwa. Kwenye hichi kijiji nikaa naona unakuta kuna mwembe, lakini chini ya ule mwembe wametengeneza kibanda kule wanaita Kinyamkela. Na inasemekana kwenye kile kibanda mtu aliyekufa zamani anapatikana pale, na walikuwa wanapeleka pale wakati mwingine ndizi, maembe na hata chakula. Sasa mimi na wenzangu wachache tulikuwa na tabia mbaya kwa kweli. Nakumbuka nilikuwa nikienda shule asubuhi natoka jioni karibia saa 10 na saa 10 kutoka shuleni mpaka nafika hicho kijiji ni kama kilomita 3. Kwa hiyo tukifika hapo tumechoka, na ukumbuke tangu asubuhi hatujala. Kwa hiyo kwenye hivi vibanda tulikuwa tukikuta mikungu ya ndizi imewekwa, tulikuwa tunaila. Tunachukua hizo ndizi tunazikula vizuri. Siku zingine tukipita tukakuta kuna wari, mboga nzuri zimetengwa, haki ya nani tulikuwa tukizila. Na wenyewe walikuwa wanafurahi sana wakiweka hivyo, alafu asubuhi wakienda wakakuta havipo, walikuwa wanasema ndugu yetu yule aliyekufa amekula, kumbe anapenda sana ndizi. Kumbe walaji tulikuwa ni sisi wanafunzi tunaopita hiyo njia. Na huwezi amini, tukiwa njiani tunatembea, tunaweza tukawa tunatembea taratibu taratibu, lakini ikiwa imebaki umbali wa kama viwanja vya mpira vitatu vinne kufika kwenye hilo eneo ambalo tunakutaga msosi pale, lazima tutimue mbio ili wa kwanza kuwahi ndiye, kama kuna kuku basi yeye atawahi vifinyango vikubwa vikubwa, kama kuna ndizi basi yeye ndio atakayetupatia. Kwa hiyo tulikuwa tukikaribia lile eneo tunatimua mbio spidi ili tuwahi, na tukifika pale tunakula. Na wenyewe walioweka walikuwa wanafurahi, hawakuwa wanajua kwamba walaji ni wakina nani, ni sisi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, hata wiki 2 zilizopita nilimuomba kufika pale Posta, sehemu ambao wanaabudia. Yeye ni Mhindu. Nikafika bahati, nikafika hapo, nikaona wanapoabudu, namna walivyopatengeneza. Ni rafiki yangu sana, tumejifunza naye mara nyingi, na inafikia kipindi ananiambiaga unaosema ni ukweli, ila mimi nimeamua kuchagua huku nilipo. Siku moja alinishangaza kusema kwamba eti wao Wahindu wanaamini kwamba mtu akifa anaenda kuzaliwa sehemu nyingine, ila azaliwi mtu, anazaliwa nyanya. Mnafahamu nyanya, nyanya hizi tunazopikia eh? Na ndio maana hawali nyanya, wanaamini ni mtu aliyekufa sasa amebadilika, amezaliwa sehemu nyingine kuwa nyanya. Lakini pia nina rafiki Mpentekoste ananiambia mtu akifa anakufa yeye, ila roho yake inaenda mbinguni. Yaani kule mbinguni Mungu ana store Imejaza roho za watu waliofanya nini?
Waliokufa.
Waliokufa. Lakini Waislamu ni mtu akifa kule kaburini akishazikwa anakuwa hai, anakuja kuulizwa yale maswali. Kwa mantiki hiyo, kuna watu leo wanaamini mtu akifa anaendelea kuishi. Hata mimi mwanzoni mwa hii mkutano, wale ambao mlikuwepo niliwahadisia. Mimi mama yangu mzazi alifariki mwaka 96. Na unajua ukifiwa na mama na ndugu wa karibu, ndugu zako hata wasiokupenda kwenye kile kipindi cha msiba wanakujali sana. Unajua kile kipindi hata ukisema nataka supu ya kuku italetwa tu kwa sababu umefiwa. Yaani wako karibu na wewe. Sasa mama mkubwa aliponiona ninalia, nakosa amani, akanichukua, akaniambia, mwanangu, kwa kipindi hichi utalala kwangu. Na nyumba yake ilikuwa ni sebule, chumba cha kushoto na chumba cha kulia. Mimi nilikuwa nalala cha kulia ambacho kilikuwa ndio chumba chake. Kufiwa bwana, unaweza ukakosea hata ukasema la. Yaani akaniachia chumba chake, alafu yeye akalala hiki ambacho sio chake. Usiku mmoja nikiwa nimelala, nikaota mama yangu mzazi. Kumbuka kwamba ninaota. Nikaota mama yangu mzazi aliyekufa amekuja hadi mlangoni. Mlangoni mwa ile nyumba ili aingie sebleni. Na akiwa pale mlangoni akawa anagonga huku akiongea Kigogo ambacho ndio lugha yangu. Akawa anasema, Peter mwanangu gwesi na mbuchenle chetambuka. Yaani Peter mwanangu, wewe unaniruhusu niingie ama nisiingie? Nikakurupuka kwenye ile ndoto. Ninashangaa tu nilipokurupuka nikajikuta nina jasho jingi limenitoka, hofu na wasiwasi. Nikatoka spidi kwenye chumba ninacholala mpaka cha mama mkubwa na sikugonga hodi. Nilipofika mule ndani, nimekwambia ukifiwa mwanzoni umefiwa huwa unajali, hata makosa huwa usemwi wakati huo. Kwa hiyo niliingia bila hodi mpaka kwenye chumba cha mama mkubwa na hakunisema. Akaniambia, mwanangu kulikoni? Natetemeka, nalia. Basi tukakaa naye akanibembeleza. Nilipokuwa nimetulia ndipo nikamwambia nimeota mama amekuja. Mama mkubwa akashtuka. Akasema unasema? Nikamwambia nimeota mama amekuja na amefika mpaka hapo mlangoni kwako, na alipofika hapo mlangoni kwako aligonga hodi akasema maneno yale niliyoyasema. Mama mkubwa akaniambia, mwanangu, kuanzia sasa hivi unavyorudi kulala, akija tena akakwambia niingie ama nisiingie, usimruhusu aingie. Ukimruhusu aingie na wewe unakufa. Hivi wanamkutano wenzangu, utapata usingizi tena hapa? Nakumbuka usiku ule sikulala. Ulikuwa usingizi ukiwa unanijia na kurupuka, nasema hapa hafi mtu. Nikisema nigeuke, usingizi ukitaka kuja na kurupuka, hapa hafi mtu. Nakumbuka sasa ratiba yangu ya kulala ikabadilika, usiku na kesha, mchana nalala. Na mchana nilikuwa nalala kwa sababu najua nalala nje. Hivi nje mtu anagonga hodi? Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa nalala nje, sina wasiwasi, nalala murwa. Maana najua akija hagongi hodi, atafika hapa na hatutaongeleshana. Lakini usiku mimi nakesha. Na niliishi hivyo kwa miaka mingi sana. Mpaka siku nilipokuja kujifunza na kufahamu mimi usiku nilikuwa silali, na vitu vingi vinavyofanyika usiku ndio nilikuwa mtu wa kuambia watu asubuhi kwamba jana usiku bundi alipiga kelele, jana usiku nilisikia hivi na hivi, kwa sababu usiku nilikuwa silali. Sasa sijui wewe unayenisikiliza umewahi kusikiliza stori gani kuhusiana na watu wakifa wanaenda wapi? Lakini hebu tuanze kukubaliana hivi, kabla mtu hajakuwepo nani alikuwepo? Mwanzo 1:1.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Sikiliza, hiyo ni summary ya kazi nzima Mungu aliyoifanya. Yaani Mwanzo 1 fungu la kwanza ni ufupisho. Yaani ni sawasawa na wewe uamke asubuhi Alafu mtu ndugu yako akikuuliza vipi ratiba yako ikoje, umwambie tu ratiba yangu nitakwenda kisimani kufua. Lakini ili uende kisimani kufua, cha kwanza lazima utafute ndoo, lazima ununue sabuni, lazima utembee. Ukiwa unatembea utakutana na watu njiani. Kwa hiyo hapa Mungu anasema ufupisho ama samale ya kwamba mimi ndiye niliyefanya uumbaji wote unaofahamu. Lakini ukianzia fungu la pili na kuendelea, anaanza kusimulia jinsi ilivyokuwa. Fungu la 3, la 4, la 5 mpaka lile la 26 ndipo unapokuta binadamu anaumbwa. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa nisikilize. Kabla Mungu hajakuwepo, kabla binadamu hajakuwepo, Mungu yupo. Haijawahi kutokea duniani na kokote unakokujua siku Mungu asikuwepo. Siku zote yupo, kwa sababu yeye yupo, hana mwanzo, hana mwisho. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo na mwisho yeye ndiyo aliutengeneza. Haleluya.
Amen.
Yaani yeye ndio alitengeneza mwanzo na mwisho. Na hata alipomuumba mwanadamu hakumuumba awe na mwisho, ila binadamu kwa kutokumtii Mungu akasababisha mwisho uwepo. Lakini Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu aishi milele, na sio mwanadamu eti aishi kwa kipindi ama kwa muda. Mungu alikuwa ameniumba mimi na wewe tuishi milele zote. Ikiwa Mungu ndiye wa kwanza kuwako kabla vingine vyote havijakuwepo, na ikiwa mimi na wewe tulitokana na yeye Mungu, kwa hiyo kabla Mungu hajaumba mimi na wewe hatukuwepo. Mwanzo 2 fungu la 7.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, neno linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Ndiyo msomaji. Mungu akachukua mavumbi ya ardhi
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Nisikilize vizuri. Mimi na wewe hapa tuliopo sasa, cha kwanza Mungu alichochukua ni kitu katika kitu alichokitengeneza. Yaani kabla hajamuumba mwanadamu, Mungu alitengeneza hii ardhi unayoiona. Mungu aliitengeneza. Alafu aliposema anamuumba mwanadamu, material, vitu alivyovitumia, akachota vumbi la hii nchi, akalitengeneza likawa ni sanamu. Sikiliza vizuri. Kisha
akampulizia pumzi ya uhai,
akachukua kitu kilichotoka kwake moja kwa moja, pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
Ili mtu aweze kuwa hai, lazima haya mambo mawili yawepo. Jambo la kwanza, vumbi la ardhi. Jambo la pili, pumzi iliyotoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Sasa ikiwa ili mtu awe hai ni lazima haya mambo mawili yawepo. Sasa tukubaliane, ili mtu awe amekufa lazima haya mambo mawili yatengane. Yaani mtu anapokufa, Mungu aliyetoa pumzi yake ya uhai anaichukua pumzi yake ya uhai, alafu mwili wangu huu unaenda kuzikwa. Na tangu siku hiyo mtu anayeitwa Peter John Chibago hayupo tena. Natamani niende taratibu unielewe. Mwanzo 140, kitabu cha Zaburi, samahani. Zaburi 146.
Zaburi 146.
Fungu la 3 na la 4 linasema.
Fungu la 3 na la 4 neno linasema.
Linasemaje?
Msiwatumainie wakuu.
Msiwatumainie wakuu.
Wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake.
Ndio.
Pumzi yake hutoka.
Yaani mtu akifa pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake.
Alafu mwili wake unarudi kwenye udongo. Hiyo ndiyo maana ya mtu kufa. Sasa leo hii nashangaa mtu akiniambia eti mtu akifa anaendelea kuwepo. Yaani maana yake ni hii. Ukisema mtu akifa anaendelea kuishi, cha kwanza unachosema Mungu ni muongo. Kabla hujatuumba tulikuwepo. Wewe ulichofanya ulitupa tu mwili, labda tulikuwa na sisi roho.
Lakini nikuulize wewe, ulivyokuwa roho ulijijua? Ulikuwa wapi mwenzetu wakati ukiwa roho, sio mwili? Hamna anayejua hapa. Nisikilize vizuri. Kama tukifa eti roho ni sisi, tunarudi mbinguni kwenda kuishi, maana yake kabla hatujaumbwa sisi roho tulikuwepo mbinguni. Sasa nawauliza mliokuwepo hapa, ni hadisieni wakati mko mbinguni mlikuwa mnakaa wapi? Yaani hii dunia kuna watu ni waongo, halafu mtu anakuongopea na unajua anaongopa. Unajua nilivyokuwa mtu mzima hivi, Mungu akanibariki nikapata watoto, nikaja kugundua kumbe zamani nilikuwa namuongopea mama, najua nimemuongopea, kumbe mama anajua ni uongo, afu ananikubalia tu yaishe. Yaani unaweza kukuta mtoto anajieleza. Ndivyo mimi ninavyoona leo. Mwanangu anaweza akaja kwangu nikamuuliza kitu labda amekosea, nikamwambia kwa nini umefanya hivi? Anaanza, unajua kabisa ni uongo. Unajua baba lelelele, unamsikiliza, unajua hapa mwanangu kanifunga kamba. Lakini ndo akwambia haya, nenda kaoge, kimbia kaoge. Na adhabu ile haumwadhibu. Labda tu baadaye ndo nitamuelekeza kwa sababu uongo sio mzuri. Na leo duniani kuna watu wanaongopa, yani anakuongopea na nina uhakika hata wewe unajua ni uongo. Maana kama roho zetu zilikuwa sehemu, nilitegemea sasa hivi tuhadisiane na niwaulize hili swali. Kama roho zetu zilikuwa mbinguni zinaishi sehemu, we mbinguni na duniani wapi kutamu?
Mbinguni.
Ai, ningeshajiua zamani.
Niko mbinguni sasa.
Yaani ingekuwa hivyo nishajiua. Nachukua splini zangu za kutosha, tena nimeambiwa splini ndio zinaongoza vizuri kuua. Nachukua splini zangu 20, napiga na Pepsi baridi, najifilia zangu. Nikifa narudi kwangu wapi?
Mbinguni.
Nakula good time. Kule mbinguni hakuna majaribu. Mimi kazi ni kuzungumza tu na malaika. We nani njoo? Nakula. Sasa ingalikuwa hivyo hata hapa duniani watu wengi wasingekuwepo. Na nataka nikwambie, samanini wakina mama, kuzaa utamu uchungu?
Chungu.
Uchungu. Hivi ungekuwa na hamu ya kuzaazaa hivyo wewe uache kwenda mbinguni kula good time, upitie wewe uchungu wa nini? Yaani ungekuwa tu anayezaliwa akifikisha uwezo wa kuamua anasema duniani kwa sababu hapa tulipo yawezekana kuna mtu amekaa kwenye hii mikutano amekula mlo mmoja na hajui leo usiku atakula nini, hana kazi, anamuomba Mungu amsaidie. Hivi huyo mtu kwa nini asijimalize mapema, aende zake wapi? Roho irudi mbinguni, akale maisha huko.
Mbinguni,
Halo?
Yes.
Wangapi tuko pamoja? Nisikilize, ni uongo. Mtu akifa kinachorudi kwa Mungu sio tu roho kama nafsi. Hakuna nafsi mpaka iwepo roho na vumbi, ndipo nafsi. Mimi niliyesimama hapa ni nafsi. Nina nini? Nina roho.
No.
Nina nini? Nina mwili. Naitwa nafsi iliyo
hai.
Nikifa maana yake hamna nafsi. Kuna nini? Mwili. Kingine pumzi iliyorudi kwa Mungu. Waongo hawaendi mbinguni. Biblia inasema hivyo. Ayubu 27:3.
Ayubu sura ya 27 mstari wa 3.
Inasema,
neno la Bwana linasema hivi.
Ayubu 27 fungu la 3.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu.
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu.
Na roho ya Mungu hii katika pua yangu.
Na roho ya Mungu hii katika pua Halo?
yangu. Yes.
Hebu nishikie pua, nishikie hiyo roho ya Mungu ulionayo kwenye pua, nishikie tu unionyeshe. Nisikilizeni vizuri. Jamani, roho sio nafsi. Roho ni uhai. Mungu ndiye uhai. Yaani hata sasa una uwezo wa kuishika. Kwani kwenye pua, inayotoka kwenye pua ni nini? Ni hewa, oxygen. Inatokea wapi?
Puani.
Hebu twende kitabu cha Isaya 2 fungu la 23.
Isaya sura ya pili
23, 22, sorry. Isaya 2 22.
mstari ule wa 22, neno nasoma. Mwacheni mwanadamu.
Mwacheni mwanadamu
ambaye pumzi yake i katika mianzi ya pua yake.
Ambaye
pumzi yake i katika mianzi ya pua yake.
Ndio hiyo Mungu aliyotupulizia.
Kwa maana ujidhaniaje kuwa ni kitu?
Halo?
Yes.
Najaribu kuangalia pumzi. Unajua kwa lugha, nitasema kidogo kwa lugha ya Kiebrania Nitasema kidogo kwa Kiingereza. Nataka uelewe hii roho ni nini. Maana utakuta mwingine anasema wewe unakufa roho yako inaenda mbinguni. Na siku hizi duniani kuna movie kabisa tunaangalia mtu akifa unashangaa yule mtu amekufa amelala hivi. Kwenye movie unaona kama mwingine ananyanyuka alafu anaenda. Alafu yule anakuwa hana mwili. Akija hapa kwenye ukuta anapitiliza mpaka kule. Ukiulizwa nini unasema roho yangu, roho yake. Yule mtu anaendelea kuishi na hiyo ni roho yake. Mhubiri 12:7.
Mhubiri sura 12 Mstari wa 7 neno
Fungu la 7. 12:7.
Neno la Bwana linasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Mtu akifa mavumbi kurudia nchi kama ilivyokuwa,
nayo roho umrudia Mungu aliyeitoa.
Na hiyo roho inayokaa puani, nisikilize, Waibrania hilo neno roho wanaita ruhar. Wazungu kidogo wana maneno mengi yana utofauti. Kuna wakati utasikia kuna neno linatumika soul, lakini achana na soul kwa sababu soul lina maana kubwa sana. Lakini kuna neno linatumika spirit, ama wanasema yani ili neno ruhari la Kiebrania ukija kwa Kiingereza ni sawasawa na kusema spirit ama wind, yani roho ama upepo ama pumzi kwa Kiswahili chetu. Roho, lugha nyepesi, pumzi. Roho, pumzi aliyotupulizia Mungu, na hiyo pumzi ndiyo uhai. Niwape tu mfano. Wangapi mnajua baiskeli? Baiskeli kule nyuma na mbele kuna matairi. Yale matairi huwa yanajazwa nini?
Upepo.
Upepo. Baada ya kujaa upepo unaendesha ile baiskeli. Ikifanya pa basti, utakuta tairi halina upepo. Na upepo unaenda wapi ukitoka? Unatoweka, maana ulikuwa umewekwa, ukipasuka umetoweka. Ndivyo mfano mwepesi wa sisi binadamu tulivyo. Haleluya.
Amen.
Leo hii kuna watu wanatuambia maneno mengi kuhusu mtu anakuwa wapi. Ezekieli 18 fungu la 4.
Ezekieli sura ya 18
fungu la 4, msomaji.
Mstari wa 4. Tazama, roho zote ni mali yangu.
Tazama, roho zote ni mali yangu.
Kama vile roho ya baba ni mali yangu.
Yaani anachokisema Mungu, hii pumzi ya uhai aliyotuwekea sio nafsi, ila ni sehemu yake yeye aliyetuchotea sisi ili sisi tuwe hai.
Amen.
Ili mimi nisiwe hai, huyu Mungu anachukua ile sehemu yake ambayo yeye ndiyo mali yake, inarudi kwake, lakini sio nafsi inayoishi, ila ni uweza wa Mungu wa kumpa mwanadamu uhai.
Amen.
Sikiliza, mtu akifa, wako watu wengine wanasema anasikia. Usiseme hivyo, anasikia. Na laiti binadamu mngejua, unajua wewe thamani yako ipo tu kwa sababu ni mzima. Hapa tulipo tunapendana ni wazima. Akifa mtu hapa ukaambiwa chumba anacholala maiti na unaenda kulala, wangapi watakimbilia kwenda kulala? Na kinachoniogopesha, kuna watu wanaogopa. Yaani mtu anaiogopa maiti, mtu mzima hamuogopi. Yaani utakuta mke na mume wanagombana. Unajua Mungu alivyotuumba wanaume tumependelewa, ila kuna wanawake baadhi tu expression, yani peculiar, wako wachache ambao wana nguvu sana kama za kiume, lakini asilimia kubwa ya wanawake hawana nini? Hawana nguvu. Ila utakubaliana na mimi, wana mdomo. Yaani mnaweza mkapishana ndani ukasikia nakwambia nipige uone, nipige. We kama mwanaume kweli nipige, nakwambia nipige, huku anajisogeza, mchote mtama huu. Akianguka hapo unasikia mume wangu unaniua, lete yeye. Lakini kabla hapo unasikia nipige, kupiga bongo, kupiga. Sasa muangalie huyu mwanamke, mumewe akiwa hai anamwambia hayo maneno, nipige babu wewe, nipige. Akifa mwambie nenda ukalale naye. Yaani aingie tu kwamba mmeo amekufa, mama, maiti talala hapa na wewe utalala hapa. Anaiogopa. Wakati akiwa mzima, nipige, nipige. Sasa kafa hawezi kufanya chochote. Yaani aliyekufa hata kunyanyua mkono hawezi. Sikiliza, hata kuhema haemi. Alafu wewe ndio unamuogopa.
Na mmoja anasema, we jasiri, unafanya kazi mochwari. Sikiliza, mtu akifa sawa sawa na kuku akifa. Lakini leo kuna mtu eti maiti anaogopa, mtu mzima hamuogopi. Hivi tuna matatizo gani sisi humu? Nimetoa mfano wa kina mama. Hata nyinyi sio ni baadhi tu, sio wote mna tabia hizo. Wako wa mama wanyenyekevu, akiambiwa tu na mume wake unaleta kidomo nitakupiga, anaanza kulia kabisa kabla hajafanya nini ili kesi iishe. Na sisemi hapa wanaume tuwapige wake zetu. Nachukulia tu mfano wa kuogopa kilicho hai na kilichokufa. Kwa hiyo usitoke hapa mwanaume ukasema hata pastor amesema kupiga kumbe kunafaa. Nashauri tusipige. Unampigaje mtu mzima mwenzio? Mwambie tu kwamba mke wangu 1 2 3 mambo yamefanyeje? Yameisha. Mhubiri 9 fungu la 4 mpaka la 6.
Mhubiri sura 9 fungu la 4 mpaka la 6 neno linasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na walio hai.
ndio, Kwa kuwa kuna tumaini kwa yule aliyeambatana na walio hai.
Maana ni afadhali mbwa aliye hai.
Sikiliza vizuri, maana ni afadhali mbwa aliye hai
kuliko simba aliyekufa.
Maana simba aliyekufa hana chochote atakachokufanya.
Kwa sababu walio hai, wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, wafu Yaani mtu akifa hana chochote anachokijua. Na mfano wa kufa ni kama imewahi kukutokea siku umelala usingizi bila kuota. Hivi ukiwa usingizini unajua kinachoendelea?
Hapana.
Tena kuna wakati nataka nikwambie, tukiwa tumelala kuna matendo mengi ya aibu tunayafanya. Tushukuru tu Mungu tumefanyaje? Na ni siri tu, mwingine hajui maana umejilalia zako. Maana tukilala kuna mengi. Mwingine ukilala unakoroma na asubuhi ukiambiwa unabisha. Kwa sababu gani? Hujijui. Wewe ukilala hujui kinachoendelea. Kuna mwingine ukilala wenzio hawalali. Yaani ukishapata usingizi una wajirani yako halali, ili alale anakunasa kibao kwanza, papo ukikurupuka yeye ndo ana, yaani asinzie kwanza kabla hujaanza kufanyaje?
Pasua mbao.
Lakini huyo huyo anayekoroma akiamka mwambie, bro unakoroma, sikia wewe nani akorome? Mimi sikoromagi. Kwa nini? Alilala hajui lolote lililoendelea. Yeye alikuwa amefanya nini? Ndio Biblia inasema hivi, inatoa mfano. Yaani ni heri umuogope mbwa aliye mzima. Maana mbwa aliye mzima ana uwezo wa kukung'ata, lakini usimuogope simba aliyekufa. Hivi kama simba akiwa mzima tunamuogopa, akiwa mzima unamuogopa tu ngurumo yake, lakini akifa mpaka unamkaribia. Hey, kumbe simba ndo alivyo. Hey, jamani li simba, na haumuogopi. Na maiti ya binadamu mwenzio unaiogopea nini? Maana kama wanyama wanavyokufa, na hiyo ni tabia tunayofanana. Yaani kwenye kufa, anavyokufa ng'ombe, paka, wote tunakufa hivyo hivyo. Na thamani ya mtu, hata wewe uliyesimama hapa, thamani yako ipo kwa sababu uko hai ndugu yangu. Ukitaka kuamini huna thamani, na uzuri wake hata ukitaka kuamini hautaamini, maana ukifa hujui lolote linalofanya nini?
Linalotokea.
Thamani yako inapotea, utu wako unapotea, na hakuna atakaye kuvalue tena. Lakini leo kuna watu wanaogopa mtu aliyekufa. Aliyekufa hajui neno lolote, hana anachokifahamu. Mhubiri 3:17 mpaka 20 na 21.
Mhubiri sura 3:17 neno linasema, nikasema moyoni mwangu, Mungu atawahukumu wenye haki na wasio haki.
nikasema moyoni mwangu, Ndio.
Kwa kuwa kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila kazi.
Kuna wakati huko kwa kila kusudi na kwa kila
kazi. Nikasema moyoni mwangu, ni kwa sababu ya mwanadamu, ili Mungu awajaribu, nao waone ya kuwa wao wenyewe wanafanana na wanyama.
ndio,
Kwa maana linalowatukia wanadamu,
kwa maana linalowatukia wanadamu Ndio.
linawatukia na wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu, ndivyo anavyokufa huyu.
ndio,
Naam, wote wanayo pumzi moja.
Kwa hiyo ukimuona paka kafa haumuogopi, ama panya ndani mwako kafa haumuogopi. Nisikilizeni, tofauti yetu sisi na wanyama ni moja tu. Sisi tumefanana na Mungu utambuzi. Na ndio maana paka akifa ama panya anaweza akazikwa na mtu huyu na msiba hamna na michango hamna.
moja,
Lakini kwa sababu sisi tunatambuana, unaona mtu akifiwa tunamuonea huruma aliyefiwa, tutafika pale. Na unajua dunia yetu ya leo ni tamaduni tulizozizoea. Unakuta mtu ndugu yake kafa, anasema huyu lazima akazikwe Huko kijijini kwao Mvumi Misheni, ndipo tutakutana pale, tutamchangia, atalia na vitu kama hivyo. Kisha ni kwa sababu ya akili ya ubinadamu tulionayo na kujaliana, lakini unavyomzika paka, hata binadamu anavyokufa paka, ng'ombe, ndivyo hivyo ilivyo. Yaani usije ukajiongopea. Kuna watu kabla hawajafa huaga wanawaambia walio hai, nikifa mkanizike Mbagala rangi tatu kwenye kaburi la shangazi yangu, usiponizika huko utaniona hivi. Kafa unamuonaje tena? Na utakuta kwenye msiba tunaambiwa kabisa, we marehemu alisema mimi sitaki matatizo, marehemu alisema akazikwe Mbagala. Hey, Mungu anakuona. Marehemu alisema. Sikiliza, akisema apelekwe, lakini sio kwamba eti usipompeleka anarudi. Kutoka wapi? Na unakuta kuna watu wanasema we mambo yako hayaendi vizuri kwa sababu shangazi yako alisema ukamzike Chanika, we ukamzika Mbagala. Kazi unayo. Nakwambia ukahamishe ile maiti. Jamani, hizi sio sayansi za kweli, ni uongo. Sisi na wanyama tunafanana. Ayubu 14:21.
Ayubu sura ya 14 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, wanawe ufikiri heshima, wala yeye hajui.
ndio, Yaani aliyekufa watoto wake ufikiri heshima, lakini yeye hajui.
Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao.
ndio, Yaani maiti haioni hata aibu. Na kaka yangu tumecheza wote, tulizidiana tu mwaka mmoja. Amefariki mwanzoni mwa mwaka huu. Alikuwa ni kondakta wa malori makubwa. Sasa akiwa na mwenzie jioni wamepaki gari, wako njiani wamepita, kuna eneo hapo linaitwa, limenitoka jina lake, liko katikati ya Chalinze na Mlandizi hapa. Wakawa wamepaki, wameenda kunywa, yeye ni mnywaji kidogo. Wakanywa. Sasa huyu ndugu yangu mimi kakaangu alipolewa, akarudi kwenye gari, akafika kwenye gari akakumbuka funguo anayo dereva aliyemwacha kule kilabuni. Ikabidi aende kwenye tairi la gari nyuma, akakaa akaliegemea tairi la gari akalala. Dereva naye kule pombe zilivyomaliza zimemnogea, akasema na mimi nifanyeje? Nirudi zangu. Kule kwenye kilabu anamuita mwenzie, we fulani hayupo, we fulani hayupo, shauri yako. Unajua napo ukishakunywa mambo mawili matatu yanafanyika kwa wakati huu. Shauri yako mbavu, pombe haina adabu. Huku na yumba, hatua mbili mbele, tatu wapi?
Nyuma.
Akaenda mpaka kwenye gari. Alipofika yeye anajua mwenzie hajui alipoenda, akapanda ndani ya gari akawasha Yule ndugu yangu yuko nyuma na usingizi, yani usingizi jumlisha pombe, hana habari, akatia gia ya reverse.
gari.
Sasa mtu kakaa hivi akamkunja paka huku akapita juu yake. Na alipopanda juu yake kiti, yeye akajua tu magogo tu hilo. Akalirudisha gari, tairi la mbele nalo la mbele likakwepa, wakati anarudi barabarani la nyuma tena kiti likapanda. Imagine, akakaa hapo mpaka sisi ndugu tunakuja kupata taarifa, tunaenda tunambeba, hajui chochote, hana analojua. Mimi nayeongea na wewe nimeshiriki, yule ndugu yangu ni yeye ni Muislamu, nimeshiriki nikiwa hapo mpaka nikaona jinsi wanavyo, kwanza kwenye kumsafisha walitutoa nje, lakini sanda tulipoileta hana anachojua. Yani sisi ndo tunamgeuza upande huu, tunamweka upande huu, anafungwa sijui anaita mwandani, mgeuze hivi, kunja hivi, funga hapa, ukaletwa mkeka. Yeye hana anachojua na haoni aibu. Yani mtu akiwa mtupu hana nguo, ukamtupia hapo, hana analojua, hakomoki, hasikii aibu, haoni haya. Kwa nini? Hayupo na hana anachoweza kukifikiria kichwani kwake. Sasa hii Biblia hii ni nzuri, lakini watu sisi tuna shida. Kuna wakati kuna vifungu tunavitumia kwa matakwa yetu kuhalalisha wanaokufa wanaishi. Moja ya kesi kwenye Biblia ni Samueli wa kwanza 28.
Samueli sura wa Samueli wa kwanza.
Kesi ya kwanza nayotaka tudili nayo kabla ya mbili ambazo tutamalizia. Umefika msomaji? 28 Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 28.
Fungu la 3.
Neno linasema, basi Samueli alikuwa amefariki dunia.
Samueli alikuwa amefariki dunia.
Na Waisraeli wote walikuwa wamemwombolezea.
Na Waisraeli wote wakamuombolezea.
Na kumzika huko Rama.
Fungu la 6 mpaka la 8.
Mstari wa 6 neno linasema, Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana,
Ndio. Sauli alikuwa na shida zake akamuuliza Mungu.
Bwana hakumjibu.
Mungu akanyamaza, hakumjibu.
Wala kwa ndoto.
Wala kwa ndoto.
Wala kwa Urimu.
Wala kwa Urimu.
Wala kwa manabii.
Ndio.
Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake,
Sauli alipoona Mungu amjibu akawauliza watumishi wake,
nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Sasa anaama kwa Mungu, anaenda mwenye Pepo la utambuzi.
pepo wa utambuzi.
Pepo maana yake shetani na ibilisi.
Shetani la utambuzi.
Hilo ni shetani. Sasa anaacha Mungu aliyenyamaza, sasa anaenda kwa pepo. Ehe.
Nipate kumwendea na kuuliza kwake.
Ndio.
Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo utambuzi.
Ndio.
Huko Endor.
Ndio.
Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine. Kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye.
Mpaka fungu la 8.
Wakamfikiria yule mwanamke usiku.
Ndio.
Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi.
Ndio.
Ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwake. Mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua ulivyofanya Sauli.
Ndio. Ndio.
Jinsi ulivyokatilia mbali au wenye pepo utambuzi.
Yaani Sauli ameenda kwa wenye pepo ambao yeye pia aliwauaga.
Na wachawi katika nchi.
Na wachawi katika nchi.
Mbona basi?
Mbona basi?
Wanitegea tanzi uhai wangu.
Yaani anamwambia wewe ni muabudu Mungu, na sisi wachawi ulivyokuwa mfalme umetuangamiza. Kulikoni leo umerudi tena kwetu sisi Ehe.
ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana.
Ndio.
Akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili.
Ndio.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani unayetaka nikupandishie?
Ndio. Ni nani unayetaka nikufufulie?
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Naye akasema, Nipandishie Samueli aliyekufa.
Hata yule mwanamke alipomwona Samueli,
Yule mwanamke alipomwona Samueli, Alilia kwa sauti kuu.
alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasema, Mbona umenidanganya?
Na yule mwanamke akamwambia Sauli, akasemaje? Mbona umenidanganya?
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli.
Mfalme akamwambia, usiogope.
Mfalme akamwambia, Usiogope.
Waona nini?
Unaona nini?
Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi.
Ndio. Yaani mwanamke yeye alimuona Mungu, na huyo mwanamke mwenye pepo anamuona Mungu anatoka katika nchi.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Naye akamuuliza, Yaani huyu mfalme anamwambia, umemwona Mungu wewe anafanana na nini?
Akajibu, ni mzee anazuka.
Akajibu, Mungu sasa ni mzee tena anazuka.
Naye amefunikwa vazi.
Alafu anamwambia ati Mungu amefunikwa vazi.
Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli.
Sasa hapa mchawi na mganga yupi? Yaani mganga hamjui aliyemuona. Anasema tu nimemuona Mungu ameamka. Tena kama mzee. Mganga huyo mwenye pepo huyo, alafu alienda kuaguliwa na mganga ndo anamwambia huyo ni Samueli. Hivi mnanielewa sijui ninachokisema? Yaani ati hapo mtu akisoma hapa anasema umeona mtu akifa anaishi, si unaona alifufuliwa. Yaani wewe umeomba, ulikuwa unamwabudu Mungu, unamtegemea Mungu, baadaye umeachana na Mungu, unakuja kwangu mimi mganga ili nikuague. Mganga anaanza mbrukuta tawile shangarabate tawile, alafu anakuambia naona, naona. Unaona nini? Naona mtu mweupe mrefu kidogo, alafu wewe utamalizia huyo kaka Juma, ni kaka yako kumbe, ni kaka Juma huyo. Yeye huyo mganga hamjui. Wewe uliokwenda mwenye matatizo unamjua. Kwa nini ulihangaika kwenda? Kwa hiyo Samueli, nani huyu mfalme ndio anasema hili neno analolisoma mwandishi. Soma rafiki yangu msomaji.
Mstari ule wa 12 neno linasema, narudia 13.
Ndio.
Mfalme akamwambia, usiogope.
Usiogope.
Waona nini?
Waona nini?
Yule mwanamke akamwambia naona Mungu anatoka katika nchi.
Sauli, Ndio.
Naye akamuuliza, ni mfano wa nini?
Eti.
Akajibu, ni mzee anazuka. Naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akamsujudia.
Hata mwenye pepo hakumjua yule ni nani, ila Samueli aliyokwenda kwenye pepo ndo akamjua. Sauli aliyekwenda kwa pepo ndo akamjua. Endelea.
Mstari ule wa 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli.
Eti sasa yule alionekana Mungu kwa mganga, lakini kwa Sauli kaonekana Samueli. Wanaendelea na mazungumzo.
Mbona umenitabisha mimi hata ukunipandisha juu?
Msomaji, Walawi 19.
Walawi sura Sura ile ya 19 mstari unao wa 31, neno la Bwana linasema.
31. Unasemaje?
Msiwaendee wenye pepo wala wachawi.
Cha kwanza tunaambiwa tusiwaendee wenye pepo wala
wachawi. Msiwatafute.
Ndio.
Ili kutiwa unajisi na wao.
Jamani nisikilizeni, huyu mganga ama mwenye pepo unaoenda kwake ni mtu kama wewe. Anaenda kama wewe. Ndio maana ukienda nakwambia mpe hela, kwa sababu yuko kazini anatafuta nini?
Hela.
Na hao wanaosikia mapepo, mashetani, wale mliokuwepo hapa nilifundisha ni malaika walioasi wapi?
Mbinguni.
Wakiwa hapa duniani wanaendeleza uongo wao. Uongo gani? Wanajivalisha, maana wao wana uwezo huo Mungu hakuwanyima. Wanajionyesha kama ni ndugu yako aliyekufa, ili uamini kwamba ukifa unaendelea kuishi. Maana shetani alimwambia mwanamke hivi, siku mtakapokula matunda hayo hamtakufa Hakika.
hakika.
Na ndio maana mpaka leo hii anaendelea kuaminisha dunia ya kwamba watu hawatakufa. Na ndio maana wanaosema hivyo ni mashetani wanaowatumia watu wanaoitwa wachawi, waganga, na wapo leo duniani, wapo na ni waongo na wamekula hela zenu sana. Lakini wewe fikiria, ukienda kwake hasemi ukweli. Yaani kuna vitu vingine anakusubiria wewe umalizie. Sikia unaingia nakwambia unaonekana una matatizo, namsikia makubwa sana, nitakusaidia, mimi najua, naona nitakusaidia, naona sikia unasumbuka sana. Nini kinakusumbua? Si useme kinachonisumbua. Mimi nakohoa koa. Unakohoa hapo mdomoni hapo kunaonekana hapo kwenye koo unajisikiaje? Utamwambia huaga kuna kaza, kuna nywele hapo. Kuna nywele. Baada ya kumjibu kuna kaza. Lakini wewe siku mjaribu akiuliza kwenye koo kukoje hapo? Mwambie kwenye koo kuko salama. Sema najua, naelewa. Tatizo aliko kwenye koo. Yaani yeye anakutegemea wewe ili akuingize laini maisha yake afanye nini?
Asonge mbele.
Kwa hiyo cha kwanza, walioigiza watu wapo wakifa wanaendelea kuishi ni mashetani na mapepo ndio wanaigiza hivyo. Kwa nini? Ili kuendelea kutuongopea ya kwamba tukifa tunaishi. Na unajua hata hapa Mungu akitangaza leo akasema hivi, ishi unavyotaka, wewe fanya unavyojisikia na mbinguni utaenda. Wote mtaweza kuondoka hapa, naweza kubaki peke yangu. Kuna wengine Ukristo wetu ni kwa sababu tu tunajua kuna moto wa nini?
Wa milele.
Lakini Mungu aseme ishi unavyotaka na mbinguni utaenda. Unaweza kukuta hapa kuna watu mna vipolo vya mambo mengi mliojizuia tu ufanyeje. Sasa Mungu karuhusu, yani kuna watu mtarukaruka woyo woyo woyo, utaondoka spidi ukatekeleze yale ambayo sasa hivi hauyafanyi. Kesi ya pili kwenye Biblia, hiyo ya kwanza nimemaliza. Shetani, Ibilisi. Hebu niongeze fungu moja, nisiishie tu hilo moja. Nenda Kumbukumbu hilo hilo 18:9 mpaka 12.
Kumbukumbu la Torati.
Kisha twende kesi ya pili, tumalizie ya tatu, turuhusu watu wakapumzike. Kumbukumbu la Torati 19, 18 fungu la 9 mpaka la 12.
Neno linasema Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda mfano wa machukizo ya mataifa.
Ndio.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto.
Ndio.
Wala asionekane kwako mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Ndio. Alafu yeye Sauli anaenda kwa hao ambao Mungu alikataza asiende kwao. Maana Mungu anajua huko ni kwa mapepo na hivi unajua, Ngoja nitoe tafsiri yake. Nenda katika kitabu cha Ufunuo msomaji, 16 fungu la 14.
Ufunuo 16 14, neno la Bwana linasema.
14. Linasemaje?
Mstari wa 14.
16:14 Ufunuo.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo
zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu.
na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, Kwa hiyo ukiona eti mtu kafa alafu anakutokea ni pepo, tena likemee, ni malaika walioasi. Ndugu yako amekufa na hana anachokijua. Sehemu ya pili ambayo pia inawasumbua watu, Luka 23:42.
Luka sura 23 ule mstari wa 42, neno la Bwana linasema.
Linasemaje? Luka.
Kisha akasema.
Yesu yuko msalabani, mkono wake wa kushoto kuna mwizi amegongemelewa, mkono wake wa kulia kuna mwizi wa pili. Huyu mwizi mmojawapo akamwambia hivi Yesu.
Kisha Yesu akasema.
Yesu anamjibu baada ya huyu mlinzi huyu ambaye ni mwizi aliyegongelewa msalabani, baada ya kumwambia Yesu, Yesu anamjibu.
Akamwambia.
Yesu akamwambia,
amini nakuambia.
Hebu anzia juu tusikilize yeye alisemaje.
Kisha akasema.
Kisha akasema, Ee Yesu,
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akajibu.
Yesu akamwambia.
Akamwambiaje?
Amini nakuambia leo hivi.
Sikiliza, amini nakuambia leo hivi
utakuwa pamoja nami peponi.
Watu wanasema umeona? Umeona mtu akifa peponi. Si unaona hapo Yesu kasemaje?
Asema peponi.
Hey, sasa kama ni hivyo Yesu muongo. Yeye alifufuka kamwacha mwenzie peponi. Hebu tukubaliane hivi kwenye mkutano. Haya, ukifa unaenda peponi. Yeye Yesu alibaki huko?
Peponi alitoka.
Maana kama Yesu akifa mtu anaenda huko peponi kuishi, Yesu amefufuka kufuata nini tena? Basi Yesu muongo. Maana kama mtu akifa anaendelea kuishi huko peponi mpaka leo hii, Yesu angekuwa kaburini kafa, naye anaendelea kuishi wapi?
Huko huko peponi.
Lakini ukisoma vizuri ile pale ni lugha tu. Yesu anamwahidi, yani ahadi ndo anaitoa siku ile. Anamwambia hivi, leo hii nakuahidi utakuwa nami peponi. Leo hii nakuahidi utakuwa nami. Sio leo hii nakwambia tunaenda zetu, utakuwa nami. Leo hii nakupa ahadi yangu, utakuwa nami. Na ndio maana 20 Injili ya Yohana. Nataka uone, ndio maana 20:16 17 Injili ya Yohana
sura ya 20:16
17
na 17, neno la Bwana linasema.
Inasemaje?
Yesu akamwambia.
Yesu akamwambia Mariam.
Mariam. Yeye akageuka.
Yeye akageuka.
Akamwambia kwa Kiebrania.
Akamwambia kwa Kiebrania.
Raibon.
Ndio.
Yani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike. Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yani hapo Yesu kafufuka. Alafu alipokuwa na roho mbaya akamwahidi mwenzie msalabani watakuwa naye, Yesu kafufuka yeye tu peke yake. Alafu anaenda zake mbinguni, na hivi tunavyoongea yuko mbinguni. Sasa kama Yesu aliyekuja kutukomboa, wakifa watu wako peponi, hivi tungekuwa tunahubiri Yesu yuko peponi. Sikiliza rafiki yangu, kufa uende alipo Yesu. Leo dunia hii inaongopewa. Unajua shetani ni muongo na anaendeleza uongo wake ule ule. Upi? Siku mtakapokula
hamtakufa.
Na paka leo duniani anawathibitishia watu kwamba hawatakufa. Mbona hata sisi Yesu ametuahidi, anawaambia wanafunzi wake hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia. Sasa kama ameenda kutuandalia, huko wanaokufa waliko wako wapi? Ni uongo. Mtu akifa amekufa. Uongo wa pili, wa tatu na wa mwisho, kisha tutasema maneno mawili matatu tumalize. Kitabu cha Luka 16:19.
Luka 16 mstari wa Neno la Bwana linasema.
19. Ndio.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Akasema, palikuwa na mtu mmoja, anayesema hivi ni Yesu. Palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
na aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, Ndiyo, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi,
Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa Ndiyo.
kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa akaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu.
Na maskini akafa, Ukumbuke amekufa akachukuliwa na malaika mpaka kwenye kifua cha nani?
Cha Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Tajiri naye akafa,
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo. Ndiyo.
Akalia, akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto.
Akalia, akasemaje? Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro Ndiyo. Ndiyo.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha haya,
Ibrahimu akajibu, mwanangu, kumbuka wewe ulivyokuwa una enjoy duniani,
lakini Lazaro vivyo alipata mabaya.
Ndiyo.
Na sasa yeye yuko hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Endelea.
Mstari ule wa 26.
Ndiyo.
Zaidi hayo, kati yetu na sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala mtu wa kwenu asivuke kuja kwetu.
Mpaka huo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari ule wa 27. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Akasema, Ndiyo.
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao.
Ibrahimu akasema, Hebu subiri kwanza. Wakati Yesu anahadisia hichi kisa, Musa alikuwepo?
Hakuwepo.
Hapa inasema yule tajiri anaomba watumwe, alafu anajibiwa wako Musa na nani?
Wanawe Musa. Na manabii.
Lakini wakati Yesu anasimulia hichi kisa, yuko na hao watu. Musa alishakufa karibia miaka 2000 iliyofanya nini?
Iliyopita. Akasema,
Yaani Musa aliyekufa sasa anaambiwa yuko duniani.
Akasema, La, Baba Ibrahimu, lakini kama wakienda,
Akasemaje? La, Baba Ibrahimu, lakini kama wakienda,
mtu atokaye kwa wafu, watatubu.
mtu atokaye kwa wafu, Watatubu.
Akamwambia, wasipowasikia Musa,
Akamwambiaje? Wakati huo Musa yupo?
Amekufa, na manabii, hawatawashawishi hata mtu akifufuka katika wafu.
Hebu piga breki hapo. Nisikilizeni. Hii Biblia ukiwa unasoma, kuna wakati kuna vitu vinaitwa vielelezo kwa kufundisha vielelezo. Sasa tujiulize swali. Huyu maskini aliyekufa alienda kwenye kifua cha nani?
Cha Ibrahim.
Haya, Adamu kaenda kwenye kifua cha nani?
Cha Ibrahim.
Na wakati Adamu yupo, Ibrahimu hayupo. Halo?
Yes.
Hebu nisimuone Adamu. Haya, mwanae Adamu yule kijana wa kiume yule anaitwa Habil. Alipokufa kaenda kwenye kifua cha nani? Maana ndo mtu wa kwanza kufa duniani. Nilitegemea labda hapa angesema hivi, akaenda kwenye kifua cha Habil. Maana ndo wa kwanza kufa. Alafu huyo Ibrahim likifua lake lina ukubwa gani?
Linalingana na Afrika.
Huyo Ibrahim sasa likifua lake haki ya nani? Sijui lipoje. Maana tangu vizazi inaelekea basi Ibrahim naye alipokufa, alipoenda kule akampokea mwingine, sijui alikuwa nani, akampokea kwamba hebu we nani, zamu yangu. Sikiliza hapa, Yesu alichokuwa anafundisha sio mtu akifa anaendelea kuishi, ila alichokuwa anataka watu wakisikilize na anakifundisha kwao, jamani, tupendane, mwenye nacho mjali maskini asiye nacho.
Amen.
Maana leo unafurahia na unaenjoy na utajiri ulionao, iko siku utakufa milele kwa mafanikio ulionayo. Lakini mafanikio yako yawe mbaraka kwa wengine, isiwe fimbo.
Ndicho Yesu alikuwa anafundisha. Tena ni kielelezo, ni kama mfano, ni kama hadithi ya kuwafanya watu waelewe anachotaka akiseme. Lakini sio Yesu alikuwa anafundisha watu wakifa wanaenda kwenye kifua cha Ibrahimu. Haya, mbona yeye Yesu alipokufa hakwenda huko kwenye kifua cha Ibrahimu? Hili nalo ni fungu ambalo watu wanalitumia kuwaongopea watu ya kwamba eti watu wakifa wanaendelea kuishi. Ayubu, msomaji, Ayubu 7.
Ayubu sura 7
fungu la 7 mpaka la 10.
Fungu la 7 mpaka la 10, neno la Bwana linasema.
Ndio.
Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo.
Ndio.
Jicho langu alitaona mema tena. Jicho lake huyo aonaye alitaniangalia tena.
Ndio. Ndio.
Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo.
Huyo mtu aliyekufa, Yohana 5:28 29.
Yohana ile sura ya 5
28 29.
28 na 29.
Yesu anasema,
linasema nao watatoka wale waliofanya mema.
Anzia 25.
25 anasema, Amini amini nawaambia.
Yesu anasema amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo,
saa inakuja, na sasa ipo, wafu watakapoisikia
wafu watakapoisikia
sauti ya mwana wa Mungu, na wale wasikiao watakuwa hai, Maana kama vile Baba alivyonipa uzima nafsini mwangu, vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, sababu ni mwana wa Adamu.
ndio, na wale wasikiao watakuwa hai. ndio, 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 Endelea.
Mstari wa 28. Msistajabie maneno haya.
Yesu anasema msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja
kwa maana saa yaja, ambayo watu wote,
sikiliza, sio baadhi, ambayo watu wote waliopo makaburini wataisikia sauti ya Yesu, nao watafufuka.
walioko makaburini, wataisikia sauti yake, nao watatoka, Waliofanya mema, kwa ufufuo na wale waliotenda mabaya, kwa ufufuo wa hukumu.
waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na waliotenda mabaya Kama mtu akifa anaendelea kuishi, maana yake Yesu asije anakuja kumfufua nani na watu wanaendelea kuishi? Nataka nikwambie unayenisikiliza, shetani ni muongo na anaendeleza uongo wake mpaka sasa. Hivi unajua hata Daudi mwenyewe kalala kaburini mpaka leo hii anamsubiri Yesu akija. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 29. Neno linasema waume ndugu zangu mniwe radhi.
Petro anasema waume ndugu zangu mniwe radhi.
Niseme kwa ujasiri, mbele yenu, habari za baba yenu, Daudi, ya kuwa alifariki, akazikwa, kaburi lake liko kwetu
niseme kwa ujasiri mbele yenu baba yenu Daudi alifariki, akazikwa, Ina maana naye huyu angalikuwa wapi?
Mbinguni.
Nenda 34 hapo hapo.
34 neno la Bwana linasema,
ndio,
maana Daudi hakupanda mbinguni.
Daudi hajapanda,
bali yeye mwenyewe anasema, Bwana alimwambia Bwana wangu, mkono wangu wa kuume.
Bwana alimwambia Bwana wangu, Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza 4:16 msomaji.
Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 16.
Unasema
neno la Bwana.
Wathesalonike wa kwanza 4:16 inasema, Wathesalonike
4:16 wa kwanza 4:16 neno la Bwana linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
ndio, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda, cha kwanza waliokufa ila waliokufa wakiwa wamemwamini Yesu Kristo hao ni wa kwanza kufufuliwa.
pamoja na mwaliko, na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, na hao waliokufa katika Kristo, watafufuliwa, Kisha sisi tulio
alafu tutakaokutwa kwa bahati nzuri wakati Yesu anakuja tukiwa hai, tuliosalia tutanyakuliwa Haleluya.
tuliosalia tutanyakuliwa, pamoja nao katika mawingu. Tumlaki Bwana.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuuzie hili wazo, tangu leo hii mtu asikuongopee, aliyekufa kafa. Usalama wangu na wa kwako upo sasa. Maamuzi ya kwako kwa ajili ya ufalme wa milele unaamua sasa ukiwa mzima, maana Biblia inasema hivi, waliokufa katika Kristo.
Ndio watakaofufuliwa. Na huyu huyu anasema katika 3:16 Yohana, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na hapa anasema hivi, atakuja waliokufa na kumwamini Yesu, atawaita watoke makaburini, sio watoke peponi, sio watoke zilipokuwepo roho mbinguni, watoke makaburini, na kisha ndipo atapaa nao kwenda mbinguni. Lipo somo meleni litakwambia namna ambavyo tutaondoka naye. Na ndio maana Yesu kifo cha sasa haiti kifo, anaita usingizi. 11:11.
Yohana 11:11.
Yesu haiti kifo, anaita usingizi. Tunalala tu, maana muda si kitambo atakuja kutuamsha ili alipo yeye nasi tuwepo.
11:11 Yohana, neno la Bwana linasema.
Linasema ndio.
aliyasema hayo, Kisha baada ya hayo akawaambia, Lazaro Amelala.
rafiki yetu amefanyaje? Sio amekufa, amelala. Wanafunzi hawakumuelewa, wanamshangaa, Yesu anazungumza nini? Yaani tusumbuke kurudi kwa mtu aliyelala, huku sio kupoteza muda. Yesu alipoona hawamuelewi, fungu la 14 akawaambia.
Neno linasema Basi hapo Yesu wazi wazi, Lazaro amekufa.
ndio. akawaambia wazi wazi, Lazaro Unafikiri nini kilitokea kwa wanafunzi? Ni vilio. Kumbe amekufa. Lakini angalia huyu Yesu alipofika kaburini kwa Lazaro, nianzie fungu la 21 hapo.
Neno la Bwana nalo linasema Basi Martha akamwambia Yesu,
ndio. Martha dada yake na huyo Lazaro aliyekufa, akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu asingalikufa.
akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwepo hapa, ndugu yangu angelikufa, Lakini hata sasa,
lakini najua wewe Yesu hata sasa
najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa.
ndio, Naam.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Yesu akamwambia, ndugu yako Atafufuka. Endelea.
Mstari wa 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
akamwambia, ndio,
Mstari wa 25.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu anamwambia Martha,
mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Mimi Yesu ndio huo ufufuo na uzima.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi.
anayeniamini mimi, ndio, Hebu nenda fungu la 43.
43 neno la Bwana nalo linasema,
Linasema, linasemaje?
Naye akisha kusema hayo,
Yesu akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Aliyekufa akaitwa, na Biblia inasema akafufuka. Rafiki yangu uliyekuwepo hapa, hivi ndivyo Biblia inavyosema ukweli. Na Yesu anasema hivi, yeye ndiyo mwenye huo uzima na ufufuo. Nataka nikwambie tuna marafiki wengi duniani. Hata mimi nayeongea na wewe, hata mke wangu kipenzi ana uwezo wa kunifanyia mambo yote, lakini hana uhai wa kunipatia. Hata kama anipende vipi, uhai hana. Lakini rafiki wa kweli wa kumwamini ni Yesu Kristo.
Kristo.
Maana anasema hivi, ana uhai, na alitupa mfano, aliwahi kufufua aliyekufa kwa kumuita. Leo kuna watu wanatuongopea wakitaka eti tuamini kwamba Mungu ni muongo, eti mtu akifa anaendelea kuishi. Maana yake Mungu aliyosema siku kila utakufa ni muongo, Mungu anaosema atakuja kutuchukua ni muongo, kwa sababu ya kutokulielewa kwao neno. Hebu nikuulize uliyekaa hapo sasa hivi, kwa haya machache unatamani kuungana na mimi na kumwambia sasa Yesu, najitoa kwako, maana kwako ndipo penye uzima na hakuna kwingine penye uzima. Kama ndivyo, simama rafiki yangu, nataka nikuombee tunapofunga. Simama rafiki yangu, nataka nikuombee. Kama ndivyo kutoka moyoni mwako, simama. Nataka leo tuombe na tuwe na ombi maalum. Lakini kama yuko mwingine anayesema, mchungaji, juzi ulifundisha jinsi Biblia inavyosema ukweli, jana ulisema jinsi Biblia inavyosema ukweli, na hata leo ulisema jinsi Biblia inavyosema ukweli. Mimi sasa ninaamini na ninamhitaji Kristo awe sehemu ya maisha yangu, na kuomba wewe rafiki yangu, pita hapa mbele nikuombee. Nahitaji kufanya ombi maalum kwa ajili yako, maana hatua unaoifanya ni kubwa ya kujitoa kwake yeye mwenye uzima, Yule anayeshikilia uhai wako, anayejali na kukuthamini. Wakati wanakwaya wanaimba, ni kuombe kwa ushujaa. Usimwangalie mtu atasemaje, ila angalia mahusiano yako na Mungu na kisha jitoe kwake, maana kwake ndiko sehemu yenye usalama wetu. Leo Biblia imetuambia habari za wafu. Jana Biblia ilituambia habari ya vyakula, lakini wewe ni shahidi. Juzi napo tuliuliza Biblia kuhusiana na amri 10, bado Biblia ilisema ukweli. Hivi kwa nini sasa usiamue moyoni mwako kusema hivi, ya kale sasa yamepita, na mhitaji huyu Yesu, najitoa kwake awe kila kitu katika maisha yangu? Mungu akubariki sana rafiki yangu. Mungu akubariki mama yangu. Mungu akubariki wewe dada unayejitoa kwa huyu Mungu tunayemwabudu. Wakati wanakwaya wanaimba, wewe uliye kule mbali usisite. Haujitoi kwa mwanadamu, unajitoa kwenye kweli uliojifunza na unaitikia wito wa Mungu anayekuita. Njoo rafiki yangu, maana nataka nikuombee. Baada ya kujua huu kweli, Mungu akusimamie, Mungu akutunze, Mungu akuepushe na ila za muovu shetani, na asitoe nafasi ya aina yoyote ya kuongopewa, maana Mungu anayetupenda ametupatia Biblia, kitabu chake kitakatifu kinachosema ukweli na ambacho hakijawahi kuongopa. Kwaya karibuni, na mara baada ya kwaya Pastor Juma atatuongoza kwa ombi.
Dunia hii ya leo inatikisika, inayumba yumba, inalewalewa kama mlevi. Bado kitambo kidogo dunia itaanguka, haitainuka tena. Bado kitambo kidogo dunia itaanguka, haitainuka tena. Majumba marefu yaliangushwa na yakaua watu wengi sana. Wamarekani na Wajerumani wakaanza kupigana vita. Majumba marefu yaliangushwa na yakaua watu wengi sana. Wamarekani na Wajerumani wakaanza kupigana vita. Ugonjwa wa barua ule wa kimeta, silaha za hatari zinazotumika. Ugonjwa wa barua ule wa kimeta zinazotumika ni ishara ya kuja kwake Yesu kuchukua kanisa lake. Ni ishara ya kuja kwake Yesu kuchukua kanisa lake. Ewe uliyelala usingizi wa dhambi, amka haraka, tuianze safari, tuache maovu, tafuta uzima. Ndugu njoo, njoo, Yesu akuita. Ndugu njoo, njoo, Yesu akuita. Watu mashuhuri wenye mali nyingi sana Wanajipenda wenyewe na kupenda fedha, hawampendi Mungu. Wanajipenda wenyewe na kupenda fedha, hawampendi Mungu. Majumba marefu yaliangushwa na yakaua watu wengi sana. Wamarekani na Watalibani wakaanza kupigana vita. Majumba marefu yaliangushwa na yakaua watu wengi sana. Wamarekani na Watalibani wakaanza kupigana vita. Ugonjwa wa madoa ule wa kimeta, silaha za hatari zinazotumika. Ugonjwa wa madoa ule wa kimeta, silaha za hatari zinazotumika. Ni ishara ya kuja kwake Yesu kuchukua kanisa lake. Ni ishara ya kuja kwake Yesu kuchukua kanisa lake. Ewe uliyelala usingizi wa dhambi, amka haraka, tuianze safari, tuache maovu, tafuta uzima. Ndugu njoo, njoo, Yesu akuita. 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 Ibotito, ngai, ngai, ngai. Ibotito, ngai, ngai, ngai. Ndugu njoo, njoo, Yesu akuita. Ndugu njoo, njoo, Yesu akuita.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo katika miisho kabisa ya mikutano hii mikubwa katika viwanja hivi ni jioni ya kufanya maamuzi. Takriban siku zipatazo 12, 13, neno la Bwana limesema ndani ya moyo wako. Umesikia ukweli wa neno la Mungu ukikuambia. Mtumishi wa Bwana jioni ya leo anakuita mara baada ya maneno haya ya uzima na kweli nyingi ulizozisikia. Ni jioni ya kufanya maamuzi, na tunawaona makumi mamia walioamua kufanya maamuzi ya kutaka kuendelea kujifunza zaidi. Kama wewe ni miongoni mwa hao ambao unafanya huo uamuzi, tunakukaribisha. Njoo uungane na wengine ambao wanaendelea kujifunza zaidi. Miongoni mwa watu waliokuja mbele ni wale ambao wanahitaji maombi maalum. Umekuwa na shida zako, umekuwa na mizigo yako, umekuwa na mateso yako. Sasa njoo katika maombi maalum. Na tuombe sasa. Tuombe. Baba Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, jioni ya leo tumelisikia na kuliamini neno lako. Nguvu ya neno lako limesema ndani ya mioyo ya makumi na mamia ya watu waliohudhuria katika mikutano hii. Tunaleta neema yako katikati ya mikutano hii. Wote.
Wote waliokuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali ambavyo viliwafunga wasiisikie kweli yako, jioni ya leo iwe ni jioni ya ukombozi, iwe ni jioni ya kufunguliwa kwao, iwe ni jioni ya kuwekwa huru kwao, iwe ni jioni ya maamuzi ya kweli. Wengine wametamani kufanya maamuzi haya, lakini bado kuna vizuizi mbalimbali vinawazuia. Tunatangaza funguo za kufunguliwa kwao. Neema yako na nguvu yako iwavute katika maamuzi ya kuokolewa. Na jioni ya leo hawa walioamua kuwa wanafunzi, walioamua kuutafuta ukweli, hebu endelea kuwafundisha na kuwathibitisha katika neno lako. Tunaomba baraka, tunaomba amani, tunaomba utulivu, ili wanapoondoka jioni ya leo watembee wakisikia burudiko la kweli yako ndani ya mioyo yao. Amani ya kweli na utulivu wa Roho Mtakatifu uambatane na kila mmoja tunapokamilisha mikutano hii, ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Wote tushangilie kwa kusema amina. Sasa wote mlio hapa mbele,